فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema maiti kusaliwa ndani ya msikiti kuna ubaya wowote? Kwa sababu nimeona na kushuhudia nchi ambayo ninayoishi hawakubali maiti kusaliwa ndani ya msikiti, na hawa ni madhhabu ya Mahanafi. Jawabu ni kwamba wenye ilmu wamehtilafiana kuhusu maiti kusaliwa msikitini, na wale ambao wamechukia wamesema kwamba haifai au inachukiwa kusaliwa msikitini maiti. Zaidi wanazingatia kwamba ikiwa maiti italeta madhara katika msikiti ya kuuchafua, kwa mfano ikiwa maiti ina jeraha ambalo linatoja damu au pengine linatoja maji na mfano hayo, basi bila shaka wanaona kwamba hilo litachafua msikiti. Kwa hiyo wanasema ni makruhu kuingizwa msikitini maiti, bora asaliwe nje ya msikiti. Na hiyo ndio kauli inayotegemewa kwetu katika madhhabi ya Kibadhi kwamba ni makruh, lakini sala ni sahihi, sala ina sahihi. Na ikiwa hakuna madhara yoyote, kama maiti ni nadhifu wala haitoki uchafu wote wala haihofiwi ikiwa janaza litaingizwa msikitini kuchafua msikiti, basi hapo ndio pana vile vile kauli mbili. Kuna kauli kwamba inajuzu kumsalia maiti msikitini, bali inapendelewa, na hii ni pokeo moja katika mapokeo yaliyopokewa kutoka kwa Imam Malik, na hiyo ndio kauli ya madhhabi ya Kishafi na vile vile madhhabi ya Kihambali. Kauli ya pili ni kwamba haijuzu kusaliwa maiti msikitini, ni makruh, ni makruh, na hii ndiyo kauli ya madhhabi ya Al-Hanafi. Na wao katika hii karaha ya kwamba inachukiza kusaliwa maiti msikitini wameikhtilafiana. Kuna wanaosema kwamba inachukiza uchukizo wa kuharamisha, kwamba ni haramu, na wengine wanasema ni uchukizo wa kujitakasa na kutakasa msikiti. Kwa hivyo hapa wameikhtilafiana Mahanafi, wako wanaosema kwamba haifai, kwamba ni haramu, wengine wanasema ni au inachukiwa kwamba ni haramu, wengine wanasema inachukiwa lakini sio haramu, na hii ndio kauli ya nyingine ya Imam Malik. Kwa hivyo ikiwa maiti ni nadhifu, kauli ya wengi kwamba hapa na neno inajuzu kusaliwa msikitini, na ikiwa inahofiwa kwamba huenda ukauchafuliwa msikiti, basi kauli ya wengi vile vile ni kuzuia, ni makruh kusaliwa msikitini. Kwa hivyo naam, madhhabi ya Kihanafi wamezuia maiti kusaliwa msikitini, na kuna kauli mbili, kuna wanaosema ni makruh na kuna wanaosema ni haramu kusaliwa msikitini. Lakini dalili ya waliojuzisha maiti kusaliwa msikitini ni hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha, ambayo alipokuwa amekufa Bwana Saad bin Abi Waqqas katika masahaba wakubwa huyu radhiyallahu anhu, alisema Bibi Aisha kwamba wake za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waliomba kwamba lipitishwe jeneza lake msikitini wapate kumsalia, na watu wakafanya hivyo, na kwa hivyo akawekwa sehemu ya upande wa wanawake msikitini, wakamsalia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanawake waliokuwa pamoja nao. Halafu tena ikawafikia kwamba watu wamewakosoa hao wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema kwamba hiyo ni bid'a, yani jeneza yani halikuwa likisaliwa msikitini. Yalipomfikia maneno haya Bibi Aisha radhiyallahu anha akasema, ma asraa ma nasiya nnasu. Katika baadhi ya riwaya akasema kwamba ni upesi sana watu wanasahau. Akasema wallahi ma salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Suhail ibn Bayda illa fi jawfi almasjid, yani kaapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumswalia Suhail bin Baida isipokuwa ndani ya msikiti. Na huyu alipokufa bwana Suhail bin Baida, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsalia, na Bibi Aisha akaapa kwamba hakumsalia isipokuwa ndani ya msikiti. Kwa hivyo ndio maana akasema ni wepesi sana, ni upesi sana watu wanasahau. Na katika riwaya nyingine ni upesi sana watu wanasema wasioyajua. Na katika riwaya nyingine maneno mengineyo muhimu kwamba Bibi Aisha yalipomfikia kwamba watu wamewalaumu kwa kumsalia Bwana Saad bin Abi Waqqas msikitini mwa wanawake, akasema kwamba wamesahau Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisalia maiti msikitini, na akatoa mfano wa huyu sahabi Suhail bin Baida, akalakia hapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumsalia isipokuwa ndani ya msikiti, ingawa kwamba baadaye ilikuwa pamewekwa mahali maalumu wakisaliwa nje ya msikiti, karibu na msikiti. Kwa hivyo ipo kauli kwamba haifai kusalia maiti msikitini kwa mahanafi, na ipo kauli kwao kwamba inachukiza, lakini madhahib nyingine kama tulivyosema wamesema ni makruhu, lakini sala ni sahihi, na wengine wamesema inapendelewa kusaliwa msikitini kama inavyosemekana kwamba ndiyo kauli ya madhhabi ya Kishafi na madhhabi ya Kihambali. Kwa hivyo pana khilaf katika swala hili, lakini inaonyesha kwamba kauli ya wengi kwamba ikisaliwa msikitini sala inasihi ya maiti, ingawa inachukiza, hususan inapokuwa inachelewa au inahofiwa kwamba maiti anaweza akachafua msikiti ikiwa atakuwa na jeraha linatoja damu au inatoja maji na mfano wake. Kwa hivyo kuitakasa msikitini ni bora, lakini kusaliwa msikitini pana neno kwa kauli ya wengi. Wallahu a'lam.